Kuna hii kesi ambayo imetolewa leo ambayo ni aliyekuwa mme wa Porsha Williams ambaye ni Mnigeria, sasa hivi anashikiliwa na ICE kwa masuala mazima ya kuwa anatakiwa kuwa deported, na hii ndiyo status ambayo iko online sasa hivi kwamba Simon Iyowe au Ayowe Guobadia ambaye ni Mnigeria yupo sasa hivi kwenye ICE custody huko katika state ya Georgia, katika detention inaitwa Stewart Detention Center, na yuko katika hatua ya kwa process na anatakiwa awe deported. Sasa najua kwamba kila watu watakuwa na opinion zao, lakini tutakwenda kwenye fact kwanza, alafu tutakuja kwenye hizo opinion za watu. Najua kwamba watu tutaanza na oh, unamwona Trump tena anaweza kuchukua black people, Mnigeria huyu hapa, mfanyabiashara, bla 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 bla, anakuwa deported. Sasa tuangalie kwanza huyu Porsha ni nani na huyu jamaa ni nani. Sasa nimetumia tu kwa wale ambao mfahamu, nimeandika tu hapa tu, hii ni Grok. Grok ni kama ChatGPT, ni AI ya Twitter ya Elon Musk. Kwa hiyo who is Porsha Williams? Kwa wale ambao mfahamu, huyu nimeshamuona video chache chache, lakini sijai kuona ile full. Nimeshamuona kwenye movie, lakini ni kwamba huwa anakuwa kwenye television, ni mwanamuziki, actress, nimeshamuona kwenye video za actress, activities sijajua. Alizaliwa mwaka 81, alizaliwa Atlanta, lakini alikuwa kwenye ile The Real Housewives of Atlanta, katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo ni maarufu na ameshafanya mambo mengi sana, unaona. Lakini moja kitu ambacho kilikuwepo, alifunga ndoa mwaka kwa hiyo Porsha Williams married Nigerian businessman Simon Guobadia in November 2022. Ndoa harusi ilifanyikia Nigeria na wakafanyia na Marekani, lakini walifile divorce Februari 2024 baada ya miezi 15 ya ndoa. Lakini hapa kilichoandikwa pa sababu zilizopelekea ilikuwa ni speculation about his citizenship status ya huyu hapo, kwamba as now she's estranged but still legally married. Kwa kuna mazingira bado, kuna sijui kama finalize divorce au wame separate at the moment, lakini kwamba hawako katika mazingira ya pamoja sasa hivi. Sasa je, huyo Simon ni nani? Ni entrepreneur, film producer, reality television personality, na alikuwepo kwenye hiyo Real Housewives of Atlanta, alikuwepo kabla nani, kabla hajafunga nani, ya, kabla sijui ilikuwa ni kabla kipindi cha ndoa kufunga ndio alijuana na Porsha, sijui alijuania huko. Kwa ni jamaa ambaye ana maisha mazuri katika mazingira hayo hapo, unaona. Ameshafanya project kubwa sana katika mazingira ya kwenye industry ya mambo ya movie na biashara zake na mambo mengineyo, unaona. Sasa kwa nini kashikiliwa na sasa hivi na immigration na anatakiwa awe deported? Sasa kuna vitu lazima tuvifahamu. Huyu mtu aliingiaje Marekani? Huwa tunazungumza kwamba kuna makosa ukiyafanya ni deportable offenses, hicho kitu cha kwanza. Lakini kuna makosa ukiyafanya sio kwamba tu wanakudeport, wanakuzuia maisha yako yote tena, au unaweza kuambia miaka 5, miaka 10 au maisha yako yote usije ukaingia tena Marekani. Kwa hiyo inaitwa ukiwa kuruhusiwa kuingia Marekani unakuwa admissible, kwamba huyu mtu anaruhusiwa kuingia. Alafu not admissible maana ngoja tuangalie inadmissibility, kwamba you are in the status kwamba huqualify, hutoruhusiwa kuingia Marekani. Sasa hapa kuna vitu kadhaa na vitu viangalie. Tutazungumzia kwanza hapa ambayo ndio situation iko kwa haraka haraka, story nzima, alafu tutakwenda kuangalia zaidi sheria inasemaje. Huyu jamaa Simon Guobadia ambaye ni miaka 60 alikuja Marekani toka Nigeria mwaka 82. Hiyo ni zamani sana, unazungumzia ni miaka 43 iliyopita. Na alivyokuja hapa ali overstay his visa na alikuwa declared deportable mwaka 85 kwa mujibu wa hiyo television, kwa alikuwa deported mwaka 85. Kwa nini? Kwa overstay. Mbili, Guobadia akarudi tena Marekani mwaka 86. Huyu jamaa alikuwa na bahati ya kupata visa, umekuwa deported ukaenda kupata nani tena hiyo hapo. Haya, mwaka 86 karudi. And once again He overstayed his work visa, visa yake ya kazi aka overstay, akakamatwa. He was arrested in 1987, akakamatwa mwaka 80 hiyo hapo. Na alikamatwa kwa makosa gani? Pleaded guilty, akakubali makosa aliyoyafanya ambayo ilikuwa ni bank and credit card fraud. Hili ni kosa kubwa sana Marekani, yaani makosa ya ndio tunasema nini, tunaita nini, utakatishaji fedha sijui au ni nini whatever au nani bank, yani ni kosa kubwa sana kwa upande wa Marekani. Unaona, huyo Guobadia was later arrested baada ya hii hapa kesi hiyo hapo, later was arrested two more times. Alipokamatwa mara mbili tena kwa mambo mengineyo, akawa deported back to Nigeria mwaka 82 kwa mujibu wa gazeti la nani US Weekly. Then huyu jamaa mwezi mmoja baadaye amerudi Nigeria mwaka 92. Guobadia was able to return to the US one month later. Maka kureturn, unakumbuka akureturn illegally, alikuja na visa tena. Unaona? According to the news station, which reported on Friday that he applied for naturalization mwaka 2016. Sasa hapa nadhani utakuwa kuna vitu ambavyo atakuwa aliomba kwanza masuala ya green card kwanza, sababu ili uombe naturalization na kuwa raia inabidi uwe na green card kwanza. Nadhani tutakuwa tunazungumza masuala ya kuomba green card. Tutaenda kuangalia inakuwaje. However, Guobadia was denied by the US government, alikataliwa. Kwa nini alikataliwa? Tutaenda kuangalia. Sasa in February 2024, ambao ndio masuala ya yeye na ndoa na mke wake hiyo, wakatoka kwenye ndoa. Guobadia made headlines again when the Atlanta Black Star reported that he had been repeatedly denied residence. Huyo Porsha ambaye ndio Porsha Williams alipost au alitangaza kwamba huyo mme wake amekuwa ananyimwa au anakataliwa residence, anavyoomba immigration status yake alikuwa anakataliwa. At the time, Guobadia seemed unbothered by his citizenship status according to the US Weekly, kwamba alikuwa akiomba ananyimwa immigration status. Mke wake iko bothered na ile situation, jamaa yeye anaona maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa nini? Labda ameshakaa miaka mingi, haoni shida. Twende kwa mke wake, amepost nini leo hii baada ya mwanamume wake kukamatwa? Hii ni leo, kwamba Porsha Williams ambaye ndio Porsha for real anasema it is disheartening that to see my estranged husband make choices that have led to his outcome. At this moment, my priority is moving forward with my family. Tunajua kusoma comment zinasemaje, lakini sasa ukiangalia huyo kafanya makosa kadhaa. Sasa hayo makosa inabidi tujue vitu kadhaa, ni kwamba kuna kitu kinachoitwa kuwa not admissible inadmissible, whatever, maneno magumu mengine tuachane nayo, Kiingereza sio lugha yetu bwana. Not to be admissible ni kitu gani? Kwamba if you commit certain actions ambazo zimeviolate sheria za immigration, you may not be allowed to enter, au kama uko nje ya nchi hutaruhusiwa kuingia, na kama uko nje ya nchi huruhusiwi ku stay in the United States. Inadmissible, kuwa not admissible. You may also be found inadmissible in the United States, ikiwa pale if uko umeweka threat to the national security au public health, madogana ya mambo hayo hapo. Sasa ikitokea kitu kama cha namna hiyo hapo, kuna makosa ambayo yanawekwa hayo hapo, ambayo ni kwamba applicants ambao wana hizo history ya crime. Kumbuka ameshafanya crime ngapi, ameshakuwa deported mara ngapi huyu mtu, previous immigration violations, previous immigration violations. Hizi violation ngapi amezifanya? Ni nyingi sana, unaona. Kwa kuja kwenye hizo previous immigration, masuala mengine ya makosa mengine yametajwa humu ndani. What happens ukiwa found inadmissible? Kwamba kama unataka ku cross the entry at the port of entry, kwamba unakuja sasa umepewa, asime umepata visa kule ubalozi hawajui, ukifika pale airport wakiangalia watakuzuia. Ukiapply new status huko Marekani umefanya makosa, ni kwamba utanyimwa, watakunyima hiyo immigration status yako. Unaona, iwe ni immigrant visa, adjustment of status, non immigrant visa, wata review eligibility yako na wata flag kwamba you are not admissible.
Na wakufind kwamba you are not admissible, kama unataka ku cross the border, customs watadeny you kuingia Marekani. Hicho kitu cha kwanza, na they will send you back. Na kama uko Marekani tayari, watafanya ile nini, watafanya ile nani, removal proceedings katika immigration court, uondoke. And if you are applying for the new status, our immigration ambayo ni USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, au ni wizara ya mambo ya nje ambayo ni Department of State, watablock ile application yako. Ndio maana huyu mtu multiple times amekuwa ananyimwa, kwamba repeatedly denied the residence in the United States. Sasa ukiwa illegally present Marekani, you may face deportation. Hata kama upo lawful present Marekani, lakini tayari wameshafahamu kwamba you are not admissible, umefanya mambo yanatakiwa pale, utapewa removal proceedings na green card, kama una green card itakuwa denied au itakuwa cancelled katika mazingira yale pale. Sasa makosa gani ambayo anazungumzia mtu awe inadmissible? Kuna makosa, kuna mambo ya medical yapo mle ndani, lakini vile vile kuna makosa, kuna masuala ya afya ya akili yamekuwa yameelezewa, lakini mimi nadili tu kuna makosa ambayo ni hizo crime ambazo zinazungumziwa humo ndani, unaona. Kwa hiyo ukiwa nayo makosa yanapelekea wewe kuwa inadmissible. Maana yake ni kwamba maisha yako yote huruhusiwi kuingia humu ndani. Sasa humu ndani wanaonyesha kwamba mfano US Citizenship and Immigration Services may deny admission to the people with criminal records that meet certain criteria, multiple conviction, huyu amecommit mara ngapi? Unaona? Haya, crimes of moral aptitude ambayo hana nani huyu hapo. Kitu kingine masuala ya money laundering, unaona, ambao ukija humo deep ndo wire fraud, wire tap, manani, credit card fraud zinaingia humo ndani, benki hizo fraud zinaingia humo ndani. Kwa hiyo ukija kusoma masuala ya kuwa not admissible ni unaona money laundering hii hapa, kuna makosa nani, kuna makosa mengi sana yamekuwa humu ndani, yametajwa humu ndani, multiple convictions zinakuwa humu ndani, unaona kwamba this applies to the regardless whether the crimes involved moral aptitude or multiple convictions across the single or nani, kama umefanya makosa mengi, umefanya scheme, misconduct mambo gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni very very serious. Kwa hiyo hiyo ndio masuala ni how do they determine criminal humu ndani, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni very very serious. Kwa hiyo ni sheria zinakuwepo ambazo zinazuia mtu kuwa admissible au kukaa humu ndani. Sasa labda upewe waiver, kuna vitu ambavyo unatakiwa uombe waiver ili kuweza kuondoka na kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo mtu anaelezea ya vitu vya namna ile pale, makosa ambayo yanapelekea ground wewe kutopewa ile pale. Sasa ukija kuangalia sasa, nikasema kwamba haya ambayo ameelezewa hapo, ukija kusummarize, ukienda kwenye hii Grok ukaandika kwamba je, huyu mtu, what is Simon Guobadia immigration status in the US at the moment, unakuta ni hii hapa. Ngoja ni zoom zaidi uweze kuisoma. Inasema kwamba as of February 2021, kwa hii ni updated kutoka kwenye AI ya ile ya Elon Musk. Simon Guobadia's immigration status in the United States is precarious and marked significant legal challenges. Who na ambao ni business person current is detained by ICE, Immigration nani Customs and Enforcement. Unaona katika detention hiyo ya Georgia, unaona Stewart hiyo hapo, according to the Homeland Security information, kwamba his detention aligns with the broader immigration hiyo hapo kwamba Trump order, executive order ya kuweza kufanya mass deportation. Lakini hata kama asipokuwepo ile pale, hata Biden tu mwenyewe alideport over half a million people kama ulikuwa mfahamu. Sasa ndio hiyo summary ya vitu, aliingia Marekani, unaona, mwaka 82 akiwa na 6 month visa, lakini ali overstay akakaa kwa muda mpaka mwaka 1985. Unaona, when he voluntarily left, a citizenship application na nini ilikuwa denied. Kwa mwaka 85 Aliapply citizenship, whatever, mambo swala green card, masuala citizenship yakawa denied, lakini he returned mwaka 89 kwa 6 month visa and overstayed during the period ile pale. Akafuata na multiple arrest for financial crimes, including bank and credit card fraud, hiyo hapo, which he pleaded guilty, akakubali hayo makosa. Alikuwa na kosa lingine, unauthorized vehicle use, hiyo hapo, and additional fraud charges mwaka 90 na 91. Mwaka 92 jaji akamuorder awe deported huyo mtu na was physically removed in the United States. Kwa angalia multiple crimes alizozicommit huyo mtu, na sijajua kwa nini alikuwa anapata hizo visa kila wakati. Ndio ukija kuangalia watu na bahati ndio hao. Prior to that deportation, huyu jamaa aliapply temporary student nani, temporary resident status mwaka 88 in masuala ya agriculture pale, ambaye alitumia he used a false identity nani commit your criminal history, kwa alianza kuforge vitu. This application ilikuwa approved, ndio maana kwa anajishangaza, alikuwa na party ikawa approved. Then he was granted a green card and eventually permanent status yake ile pale. Unaona, ironically 26 days later his deportation under different identity, kitu kama cha namna hiyo, yani kwamba ana deportation kule, lakini green card imeshakuwa approved, kumbe anatumia jina lingine tena. This green card, however, is now considered as fraudulently obtained by the US authorities and is undermining its legal validity. Sasa kwa sababu green card aliipata kwa document za kuforge, kwa hiyo ile document yake ni illegal, na ndio maana hata kuna ile kitu watu wanazungumza kwamba oh, Trump kaanzisha kitu kinachoitwa denaturalization, kwa mtu anaweza citizen ukanyang'anywa uraia wako. No, unanyang'anywa uraia kama ulipata green card yako, kama wewe ulikuja hapa ukapata green card kwa hii hapa forgery ya namna hii hapa, wakagundua kama ulipata kwa kupitia forgery, maana yake ni kwamba hata kama ukishakuwa raia wataondoa ile original green card yako, maana watakunyang'anya uraia wako. Kwa huyu mtu ndio sababu ikaja ikaanzia hapa, unaona. So since then huyu Guobadia amekuwa anafanya application ya kupata nini? Kupata green card, kupata uraia sasa, kwa sababu na green card. Applications mwaka 2016 alifanya, akafanya 2022, 2020 na 2022 akafanya tena ku apply green card, zote zika nani, kuomba uraia, I'm sorry, zote zikawa denied. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ana lawful permanent resident card, alipata green card kwa unlawful way, kwa njia ya kuforge, na vile vile alikuwa na criminal background ambayo ilikuwa ni inadmissible, ambayo inakunyima ile haki ya kupewa green card maisha yako yote. In 2023 he filed a complaint in the US District Court for the Northern hiyo hapo to overturn the latest denial. Kwa akaenda kukata yani ile pale. January 2024 judge huyu hapo dismissed the case, affirming that kwamba huyo mtu was not lawful admitted ile pale permanent residence, kwa ile permanent residence yake aliyopata ilikuwa ya uongo, ilikuwa ina pretense ambayo haikuwa sahihi, kwa hakuwa lawful given, inabidi uwe lawful permanent resident, alikuwa not lawful. Unaona, kwa ile pale ni recipe, yani ni kiungo cha ili uweze kupata naturalization, inabidi hiyo green card yako iwe ni lawful obtained. Yeye alipata unlawful. Sasa his most recent citizenship was denied again February 2025. Unaona, kabla ya kukamatwa. Kwa sijui aliomba tena hivi Februari hii hapa, sijui Februari ngapi, kwa sababu ni Februari bado. Kwa hiyo currently huyo mtu hana lawful immigration status, hana yote ile pale sasa hivi beyond contested green card ambayo alikuwa nayo, ambayo alikuwa anataka kukata rufaa, ameshanyimwa, mahakama imeshamkatalia. Unaona, so with authorities deemed invalid due to the misrepresentation, kwa sababu hakutumia document sahihi kupata ile green card. Na haya tunazungumza watu, kumbuka huyo mtu alikuja mwaka 82, leo mpaka mwaka 40, nani, miaka 43 baadaye bado hajasolve tatizo la kuwa legally Marekani, kwamba his detention sasa amekamatwa Suggests he is now subject to removal proceedings, potentially facing permanent deportation back to Nigeria. Unaona kwa kwamba anazungumzia kama kutakuwa kuna appeal au kuna vitu gani vitakuwa vitu vya mbele pale. Sasa wanaonyesha Porsha Williams acknowledge kwamba hiyo situation, na ndio hii hapa sasa ambao ndio wanamzungumzia mke wake, anazungumzia hii hapa. Sasa kuna watu wengi wanaweza kumlaumu huyu dada kwamba yeye ndio amepiga simu kwamba girl just out to the man whatever. No, unaona, ukisoma hii post hii hapa wanaanza kusema nani, wanaanza kumlaumu huyu dada kwamba give him citizenship, he's entrepreneur whatever. No, hawezi kupewa citizenship kwa sababu alipata kwa njia. Napenda huyu jamaa mwingine ametoa amejibu comment kwamba someone you know, because the undocumented people that I know have waited for over 20 years to get legal status. Hiyo hapo. Mtu mwingine akamwambia ni aje, clearly you don't read, he's committed wire fraud and bank fraud. He was also arrested multiple times. After that he re-entered under another identity. He's a criminal. Na haya makosa huyu mtu anazungumzia haya hapa ni makosa ya immigration, huwezi kupewa green card. Kwa asilaumiwe huyu dada. No, huyu dada hana makosa. Hawa watu wanamlaumu. Unaona? Kwa maana yake he got caught in the fake marriage to get no, it was not a fake marriage, it was a real marriage, ila ilikuwa kuna misrepresentation ya namna ile pale. Unaona? Wanamlaumu huyu mtu, oh, you are still wrong. No, no, huyu dada yuko sahihi. Huyu mtu anakwambia nani, huyu anamjibu huyu mtu kwamba anamjibu kwamba you too, so he committed wire fraud then is committed, yeah, ukifanya makosa he was denied because nani, wanaonyesha makosa anayofanya hayo hapo. Na kuja kwa ile post ya kwanza hii hapo, watu wengi wametoa comment nzuri kuonesha kwamba mtu anauliza kwamba so none of his marriages gave him citizenship. No, kwa sababu huyu mtu amefanya makosa. Sasa kuna comment fulani zinafurahisha, hii hapa nimeipenda, eti kwamba he will be back, kwa sababu alikuwa anaenda anarudi, anakuwa deported anarudi tena. So that is the situation ya namna ile pale. So what is my take on this situation? Overall ni kwamba unavyokuja katika nchi yote ile pale, iwe ni Marekani, iwe ni nchi ya Ulaya, nchi yote ile pale, please make sure mwanzoni you work so hard kuwa na correct immigration status. Umeenda kutembea, badilisha visa kwenda kuwa mwanafunzi. Kama wewe ni nani umekuja kutembea, ukipata kazi, don't wait too long, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 5. Sasa huyu mtu tayari ameshajiestablish sana na una watoto Marekani. Sasa ukija kuangalia, you are going to lose a lot. Unaona? Kuona kwamba huyu jamaa na Rolls Royce, including Rolls Royce, Ferrari, ana mambo mazuri huyu jamaa. Unaona? Na hata ukizungumzia huyu mtu nani kwamba his personal life has drawn scrutiny. Guardiola has 5 children from previous relationship, wao watoto wote. Unaona? And he has been married multiple times with Williams as his fourth wife. In 20 hiyo hapo. Kwa hiyo ni mke wake wa nne alikuwa. Ndio hiyo hapo hizo kesi kwamba issue kama za namna hiyo hapo. Unaona? His worth is over 40, almost near 40 million. Alafu unaondoka unarudishwa. Sio kama unapenda. Kuna ile kwenda ngoja nirudi nikakae nchini kwangu nimependa na kuinvest. So unaenda kwa sababu umefukuzwa. So unaenda kwa sababu huwezi. Kumbuka una watoto watano. Bado wengine ni wadogo, unabaki na mama zao huku. Wewe unaenda unarudishwa. That is kwa yani ni kwamba I know it was 1980s, hakuwa na knowledge zaidi, lakini ni kwamba all in all ni kwamba unapoenda katika nchi yote ile pale, please try whatever it takes. Usichukue tu ushauri wa ajabu ajabu wa mtaani, potea tu, fanya mambo gani hizi commit hizi crime, alafu baadaye unakuja kumlaumu Trump, Trump, Trump. No, hizi ni sheria tuzifuate jamani. Naamini hiyo itaweza kuwa ni moja kati ya somo watu kuangalia kwamba bwana inakuwaje. Sasa kuna watu, sio kila mtu anakuwa deported, ni kwamba sasa unatoka kwamba unaangalia sasa kama kuna hizo criminal, kuna vitu gani, ndio maana priority wanavyosema kwamba tunakamata watu gani, hizo ndio priority wanaziangalia. Kwa mfano mtu aliingia humu kwa mfano alipita kwa huyo mpaka wa Mexico akaomba asylum, watasubiria mpaka mahakama iamue. Ila ukiingia humu ndani alafu let's say umepita mpaka wa Mexico kipindi kile cha Biden, alafu ukacommit crime humu ndani ukaanza kuiba ukafanya mambo gani, ile kusubiria mahakama isubiriwi, unapandishwa na ndege Kwa umefungwa pingu, unfortunately unakuwa deported, unarudishwa nyumbani kwenu. Kwa hiyo ni kwamba vizuri kwamba unapokuwepo hapa, make sure kwamba you change your status and you stay on status. Ndio maana tunatoa hizi video kuelimisha watu mapema ili kuondoa lawama zingine, kuishia bwana kuna ubaguzi bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. This is the reality. Hakuna nchi duniani itakayokuruhusu kukaa pale illegally. Kwa watu ambao wako Tanzania, kuna hii kesi ya yule Chuma, Chuma wa Chuma sijui nani yule ambaye ni mtu wa Burundi ana green card ya Marekani. Sasa hivi sema amehukumiwa sijui kufungwa miaka 2 Tanzania na kulipa sijui faini sijui 500,000 sijui laki ngapi, kisa amekaa Tanzania out of status. Alikuwa alizidisha, yani alizidisha ile visa yake mwezi, sijui amekaa wiki ngapi, sijui mwezi mmoja, sijui miezi miwili, kashtakiwa, kafungwa. Kwa hiyo ni sheria za kila nchi. Tanzania tukikamatwa Ethiopia au Somali, huwa kinatokea nini? Wanawekwa kwenye nani, wanakuwa deported. Kwa hiyo that's how it is. Kwa hiyo tusilaumu sana nchi zingine kufuata sheria za nchi zao, ukadhani kwamba wenyewe wana haki ya kukuruhusu wewe tu kwamba uende ukakae kwao. No. Na sisi wenyewe tukikamata watu tunawafanyaje? Tunawaachia au tunakuwaje? Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kutoa elimu ya leo.